Sasa niko kwenye ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Nimepanda, inaondoka katika dakika 15 zijazo. Naelekea Addis Ababa. Kutoka Addis Ababa nitaenda Vienna, Austria, na kesho asubuhi saa 2:15 nitakuwa Brussels, Ubelgiji. Kwa hiyo nakwenda Ubelgiji. Kwanza mabalozi, maafisa wa kibalozi wa Ujerumani, wa Ubelgiji, wa Marekani na nchi zingine wamekuwa katika majadiliano ya karibu wiki nzima na serikali ya Tanzania ili kuniwezesha kuondoka kwa usalama. Ukumbuke kwamba sikuwa hata na passport. Passport niliyokuwa natumia ni zile za zamani ambazo zimeisha matumizi yake. Kwa hiyo nilihitaji passport mpya na hiyo passport nilipata jana na leo niko safarini. Kwa hiyo mazungumzo kati ya mabalozi walioko Dar es Salaam wa nchi za nje pamoja na serikali ndiyo yameniwezesha kuondoka nchini kama navyoondoka sasa. Naondoka kama raia huru wa nchi yangu. Mimi sio mkimbizi, sijaomba hifadhi yoyote mahali popote. Ninakwenda Ubelgiji kwa sababu kama unavyofahamu niliishi Ubelgiji kwa miaka 3 kabla ya kurudi nyumbani mwezi Julai, na nina ruhusa ya kuishi Ubelgiji. Kwa hiyo narudi Ubelgiji sio kama mkimbizi, narudi kama mkazi wa Ubelgiji. Na nahitaji kwenda kuonana madaktari wangu, lakini vile vile naenda Ulaya ili kwenda kujipanga upya, kukaa na kuzungumza na jumuiya ya kimataifa juu ya masuala ya Tanzania kuanzia sasa kwenda mbele, masuala ya uchaguzi mkuu yaliyotokea na maana yake ni nini kwa nchi yetu na kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo ni ziara ya kikazi. Hiyo ni sawasawa kabisa. Naendeleza harakati, mapambano yanaendelea. Ni uwanja wa mapambano tu ndio unabadilika kidogo. Nimeulizwa wakati naondoka na watu, nikawaambia jamani, mimi ni kiongozi wa chama, nitahudhuria vikao vyote vya chama vinavyonihusu kwa njia ya mtandao. Nitaendelea kujishughulisha na masuala ya Tanzania, naenda kuzungumza, naenda kufanya kazi na masuala ya nchi yetu huko nitakapokuwa kwa muda unaokuja. Kwa hiyo sikimbii nchi, sikimbii mapambano, ni kwamba tunabadilisha uwanja wa mapambano na mbinu za mapambano. Wanaosema hivyo hawaelewi tu historia ya mambo haya. Mimi sitakuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya harakati nje ya nchi. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, ukiangalia viongozi karibu wengi katika historia ya nchi zetu hizi, katika historia ya dunia, wamekuwa wakimbizi wa kisiasa katika kipindi kimoja hadi kingine. Kina Museveni walikuwa wakimbizi wa kisiasa Tanzania, Obote alikuwa mkimbizi wa kisiasa. Wako wengi.
Usisahau ku-subscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.